Kutoka kaunti ya Nakuru kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Sasa nataka kurejesha katika kaunti ya Meru. Maelfu ya wakazi wa sehemu kame za Meru sasa wanapata maji safi kutoka visima vilivyochimbwa na serikali ya kaunti katika mwaka mmoja uliopita.
Serikali ya kaunti ya Meru imesema imechimba visima 100 katika maeneo mbalimbali katika kaunti hii na kwamba ina nia ya kuchimba visima vingine zaidi ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji, kama anavyoripoti sasa Brenda Wanga.
Ni wakati wa chamcha katika shule hii ya upili iliyoko Tigania ya Magharibi. Wanafunzi wanafurahi mlo wao wa mahindi na maharagwe kabla ya kurejea darasani. Mahindi wanayokula yamevunwa shuleni. Mwaka mmoja uliopita ilikuwa vigumu kushiriki kilimo shuleni. Eneo hili sawa na mengine katika maeneo kama ya kaunti ya Meru yanakabiliwa na uhaba wa maji. Kilimo ni cha kutegemea mvua, lakini taswira hiyo imebadilika katika shule hii na maeneo jirani.
Gotten the borehole project from the Meru County government. It was started last year.
Kisima kilichochimbwa hapa kinatosheleza mahitaji ya nyumbani na shughuli za kilimo za jamii.
The school really has been the major beneficiary of this project because previously we used to experience a lot of problems with the provision of water in the school for washing, that is for domestic.
Shuleni kilimo cha unyunyuziaji maji kinaendeshwa kwa ajili ya kupata chakula cha wanafunzi. Chakula cha ziada kinachopatikana shambani huuzwa kwa jamii.
You can see that you used to spend a lot of money maybe to buy these vegetables for the students, but now you're making a lot of savings. Yeah, which now we can direct it to other, providing other infrastructural project in the school.
Bidhaa hiyo pia hupelekwa kwa wanaoishi kando na shule.
Tunaenda kutosha maji mbali, tunaenda saa 1 tumepika saa 4, hakuna kazi ingine umefanya. Na sasa kutoka ile maji yamekuja hapa, tumeoa, tumefua nguo, hata hiyo mandizi mimi napanda kwa hiyo maji.
Miaka ya nyuma wakaazi walikuwa wakitembea mwendo mrefu kupata bidhaa hiyo adimu. Sasa wanawake na watoto wana fursa ya kutekeleza majukumu yao mengine badala ya kupoteza muda mwingi kutafuta maji.
We are the first county, I think, and I would want anybody to challenge me on this, which are sunk. No, not only sinking, boreholes that are being used, people are drinking water, properly equipped. The first county to have done that within the first 1 year, 100 boreholes.
Kuna mipango ya miradi huu kutekelezwa katika maeneo yote ambayo bado yanakumbwa na matatizo ya maji. Brenda Wanga, NTV, katika kaunti ya Meru.